Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau karaha al-kafirun. Ya Rabbi, takhalta Ibrahima khalila wa kalamta Musa taklima wa rafa'ta Idrisa makana aliyya wa khalaqta Adama biyadika wa khalaqta Isa bikalimatika wa ataita Dauda zabula wa ataita Sulaimana mulkan adhima. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhana wa subhana na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma Al-Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, leo ni siku ya dua kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee maradhi, shida, matatizo, mitihani mbalimbali tulionayo. Lakini kabla hatujaingia katika dua hiyo, hapa mkononi kwangu kuna karatasi ambazo inatakiwa watu wengi tuwe nazo kwa sababu zina faida kubwa sana katika maisha yetu. Faida ambayo iliyokuwepo, jambo la kwanza, kazi yetu sisi ni kumuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ili atujalie mambo yetu tulionayo yafanikishe, yaende vile tunavyokusudia. Na wale watu wa maoni, maoni yao wasilisheni pale kwa mwandishi. Kama wapo ambao waliandika yale maoni yao jana, wawasilishe kwa mwandishi, na mwandishi haruhusiwi kuyafungua hayo maoni, maana sija kamlenga yeye afa akachana. Hizi karatasi ni nyiradi, kila nyiradi na siku zake, yaani kila siku kuna nyiradi zake. Inshallah ni kweli maoni yote yapelekwe kwa katibu. Maoni yote yapelekwa nani? Kwa katibu. Kwa hiyo andika maoni yako, peleka kwa nani? Kwa katibu. Inshallah lengo mambo yaweze kwenda vizuri. Tunajiandaa na dua ya tarehe 21, dua ya baraka. Dua ya nini? Baraka. Kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie baraka katika maisha yetu, baraka kwenye kazi, baraka kwenye biashara. Kwa hiyo tunaenda haraka haraka, kila nyiradi na siku zake. Asubuhi unapoamka, kabla hujakwenda katika jambo lako lolote, jambo la kwanza uwe na nyiradi, utaje nyiradi, yani umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo ndo kisha mwambie Allah, ya Rabbi, nimekutaja kwa sababu ya biashara yangu, ya Rabbi nijalie biashara yangu ninayokwenda kuzungusha huku biashara hii itoke, mimi ni mama nitilie, ya Rabbi nijalie wateja wajae katika biashara yangu, mimi ni muuza duka, jalia biashara yangu watu wajae, mimi kila kitu, yani kila biashara yako itaje baada ya kumaliza miradi za siku. Miradi hizi zimechukuliwa katika vitabu mbalimbali, ikiwemo kitabu kikubwa ambayo katika miongoni mwa vitabu vya tiba inaitwa Majmuu Sautul Habari. Imechukuliwa vitabu hivyo nyiradi hizo katika Majmuu Sautul Habari na baadhi ya vitabu mbalimbali. Kuna nyiradi ya Ijumaa ambayo Ijumaa utasema ya kafi ya kafi ya nini? Ya kafi utasoma mara imeandikwa mara idadi yake hapa mara 1171. Utasoma ya kafi ya ghaniyu ya wadudu, ya kafi ya ghaniyu ya wadudu mara 1171. Lakini unaweza kufupisha ukafanya mara 171 ya kafi ya ghaniyu ya wadudu, ya kafi ya ghaniyu ya wadudu, ukamaliza. Baada ya hapo ukamtaja Mwenyezi Mungu ukamwambia Rabbi, nasoma haya yote kwa sababu ya 1 2 3. Hiyo ni Ijumaa.
Lakini ukishamaliza hiyo ya Kafi ya Ghaniyu ya Wadudu, kuna neno lingine utasema ya Allahu, ya Allahu mara 1000, au unaweza kufupisha kufanya mara 100. Jumamosi utasema ya Fatahu ya Razaku, ya Fatahu ya Razaku mara 1000 au mara 100. Ukimaliza hapo ya Fatahu ya Razaku siku ya Jumamosi utasema la ilaha illa Allahu, la ilaha illa Allahu mara 1000 au mara 100. Ukifika Jumapili utasema ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum mara 174. Tunaelewana vizuri? Jumatatu utasema la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim mara 1000. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim mara 1000 au mara 100. Baada ya kumaliza hayo utasema ya Rahmani ya Rahim, ya Rahman ya Rahim mara 556, au utafanya mara 50 na ngapi? 6 au mara 55. Tunaelewa vizuri? Lakini ukibahatika kuweza zote zaidi itakuwa ni bora zaidi. Ni neno rahisi sana, sema ni watu ni wagumu kusoma nyiradi kuliko kusoma nini sijui kwenye mainsta yenu hayo, kwenye ma Twitter. Mtu atakuta anaperuzi Facebook kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini kumtaja Mwenyezi Mungu kwake anaona ngumu. Jumanne utasema Allahumma sallu ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tunaelewana vizuri? Mara 1000. Allahumma sallu ala Muhammad ya Rabbi salli ala wasalli. Tunaelewa vizuri eh? Allahumma sallu ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim mara 1000 au mara 100. Allahumma sallu ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim. Ukishamaliza hilo siku ya Jumanne utasema ya Maliku ya Kudus, ya Maliku ya Kudus mara 1000 au mara 100. Jumatano utasema ya Aliyu ya Adhim, ya Aliyu ya Adhim mara 1000 au mara 100. Ukimaliza hiyo Jumatano hiyo hiyo utasema astaghfirullah, lakini sasa bora zaidi uanze na astaghfirullah, astaghfirullah mara 1000 au mara 100. Lakini hii astaghfirullah inafaa kufanywa kwa kila siku, kwa kila siku. Kabla hujaanza jambo lako lolote, lazima uanze na istighfari. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah mara 1000 au mara 100 au mara 10. Tunaelewana vizuri? Kwa siku, kwa kila siku. Hiyo ni juma ngapi? Jumatano. Alhamisi utasema subhanallahul azim wa bihamdi, subhanallahul azim wa bihamdi mara 1000 au mara 100. Utamalizia ya Kabiru ya Mutaali, ya Kabiru ya Mutaali mara 1000 au mara 100. Hizo ni nyiradi. Tunaelewana vizuri eh? Hizo ni nini? Ni nyiradi. Tunasema kila nyiradi na siku zake, kila nyiradi na siku zake. Narudia tena, kila nyiradi na siku zake. Kabla useme maisha magumu, nikienda kwenye biashara siuzi, mambo yangu hayaendi. Wakati unapotoka kwanza, umwambie lolote Mola wako, unategemea kitu gani? Lazima umwambie Mwenyezi Mungu. Na unapomaliza nyiradi, unaponyanyua mguu kufungua mlango wako kutoka, sema bismillahi tawakkaltu ala Allahi, bismillahi tawakkaltu ala Allahi, bismillahi tawakkaltu ala Allah. Dua ziko nyingi, lakini tukisema dua nyingi tutashindwa kusoma hapa, lakini bora angalau umeshindwa dua zote, sema bismillahi tawakkaltu ala Allahi. Tunaelewana vizuri? Hiyo utakuwa umemaliza Kwa kila siku katika nyiradi yako. Inshallah tutatoa maelekezo jinsi ya kupata hizi karatasi. Tutatoa maelekezo jinsi ya kupata hizi karatasi insha Allah. Tutatoa maelekezo